Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema na wakati wote. Ninawasalimu kwa jina la Bwana. Habarini za mchana. Makambi mtaa wa Kwembe 2024. Watu wa Mloganzila kwaya, Mungu awabarikini sana kwa wimbo, na tumefurahi kwamba lile vazi lililowekwa wakfu sasa mlikuwa katika kumsifu Mungu katika sale. Mungu awabariki sana. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Julius Yoiso ambaye amekuwa na wasilisho la habari ya jinsi watu wanavyoamini kuhusu umizimu na wapi kuzimu. Na kuna wakati mwingine pia mchungaji tumekuwa tukiomba alafu na rangi nyeusi ni bila shaka mchungaji atatusaidia. Karibuni katika kipindi cha mchana wa leo, kipindi cha uongozi. Siku ya jana tulikuwa tunaangalia ya kwamba wazee wa kanisa ni watu wanaofanya kazi pamoja na Mungu. Kazi yao wanayoifanya hawafanyi peke yao, wala asiwepo mzee atakayesema mimi nimefanya. Aseme Mungu amefanya. Na tukaangalia nafasi ya uzee wa kanisa ni cheo ambacho Mungu anawapatia watu kwa heshima na tena ni neema. Na bado tumeendelea kuangalia lile fungu la Nabii Yeremia sura ile ya kwanza na lile fungu la 4 na lile fungu la 5. Nami ninawakaribisheni wote katika mkutano wa siku ya leo, na ninawakaribisha wale ambao wanatufuatilia ama wana stream live kupitia YouTube. Tunawakaribisha na tunawaombea mibaraka, Mungu awabariki. Sasa jana sikuwa nimemaliza, kuna mambo machache nilitakiwa niyazungumze, alafu baadaye tutaangalia mambo machache. Bila shaka muda wetu pia utakuwa umefika tamati. Wazee wa kanisa wanawajibika kwa Mungu na si kwa mchungaji. Uko wakati tunafanya kana kwamba kumpendeza ama kumwogopa mchungaji, lakini anayepaswa kuwajibishwa ama kuwajibika kwake ni kwa Mungu. Maana wengine tumekuwa tunasema sasa, mchungaji, taarifa hii ngoja tu nijaze chochote. Unajaza taarifa ama unazungumza chochote kwa sababu umeambiwa mchungaji anataka taarifa. Mzee wa kanisa anawajibika mbele za Mungu. Si tu mzee wa kanisa, bali viongozi wote wa kanisa pamoja na washiriki tunawajibika mbele za Mungu na si mbele za wanadamu. Ndipo utagundua ya kwamba tunapoitisha mabaraza ya kanisa ya taarifa, watu hatujui ya kwamba tunawajibika kwa Mungu. Tunajua tunawajibika kwa wanadamu. Kwa hiyo taarifa haijaandaliwa, asubuhi ile inachukuliwa karatasi, alafu anasema mimi nijaze tu ili mradi nipate wasilisho la taarifa kwenye kikao.
Hajatembelea, ametembelea, lakini anaandika idadi ya watu ambao sio kamili. Kwa kuwa ameogopa mchungaji ambaye ni mwenyekiti wa kikao atasema, wazee, kwa nini hamjatembelea? Hali kadhalika mashemasi pia vivyo vivyo. Hata kwenye taarifa za matumizi ya kanisa vivyo vivyo. Ulifanya matumizi lakini haukuandika taarifa, na siku anahitaji taarifa unaanza kuwaza, hivi nilifanyaje? Kwa hiyo unaingia katika kusema au kutenda dhambi ya uongo, ili mradi upate wasilisho ya kwamba idara fulani ama mzee wa kanisa amewasilisha taarifa yake ya utendaji kazi. Viongozi na mzee wa kanisa anawajibika mbele za Mungu. Na wakati mwingine tumekuwa tukifanya hivyo tunaona ni jambo la kawaida, lakini lile neno la Mungu linasema kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila, simalizie kila, ikiwa je mama likiwa. Kwa hiyo ikiwa nilitaka watu walihitaji nitoe taarifa, lakini nikatoa taarifa ya uongo na nikapigiwa makofi, jamani mpeni amina, hilo pia Mungu atalileta ama atalileta hukumuni? Atalileta hukumuni. Tunahimiza viongozi, hata kama hujafanya, andika tu mimi sijafanya. Usiseme jamani kwenye baraza watanizodoa. Uwe mwaminifu hata kufa, ndivyo Biblia inavyotuambia. Wewe umetembelea, haujatembelea, sema sijafanya chochote. Lakini tumekuwa tukiogopa. Kiongozi anajua anawajibika kwa Mungu. Huwa wakati mwingine ninajiuliza, nasema hivi, Mungu akituambia katika umbo la kuonekana la kibinadamu, aseme ili uende mbinguni, wewe ambaye umechaguliwa katika nafasi mojawapo yoyote ndani ya kanisa kwa mwaka husika, nitahitaji ulete taarifa ya ukweli, ukweli. Makanisa yetu leo yangekuwaje? Hatujajua ni nani tunayefanya naye kazi na hatujajua ni nani tunayemtumikia. Tumemwona Mungu katika umbo ambalo hatujamjua. Badala yake tunawaona viongozi wetu, tunaona wachungaji, tunaona wazee wa makanisa. Sasa mzee wa kanisa naye ataniambia na ni mkali, na yeye ndio mwenyekiti leo, acha tu nijaze. Unajaza chochote na unakwenda kuzungumza chochote. Mara nyingi wengi tumetenda dhambi hiyo, aidha kwa kujua ama kwa kutokujua. Unasema tu angalau taarifa yangu leo imepita. Nilikuwa na kihehe, nilikuwa sijui kama itapita. Na wakati mwingine namna tunavyofanya kazi, tunafanya mbele za Mungu, lakini tunasema nitamkomesha tu, nitamkomesha. Umewahi kuona kanisa wanajenga bila mchungaji kujua? Pesa zinakusanywa za majengo, mchungaji hajui. Leo wanajenga msingi wa kanisa ama chochote, mchungaji hajui. Alafu baadaye mchungaji akiwaambia fuateni utaratibu, wanasema mchungaji huyu hatumuelewi. Bado hatujajua tunafanya kazi na nani. Lakini wakati mwingine tena tumeenda mbali zaidi. Wale ambao tumechaguliwa katika nafasi hatufanyi kazi zetu kwa 100% ndani ya kanisa. Utaona aliyekuwa anakuja kufanya usafi Wametajwa siku ya Sabato. Jamani, siku ya Jumatano atakofanya usafi ni Nashon, ni fulani, ni fulani, ni fulani. Lakini siku hiyo Nashon hayupo. Nakuta kanisa ni chafu. Jamani, jamani, hivi hawakupanga watu wa usafi? Ninajaribu kuzungumza in general masuala ya uongozi. Hivi jamani, hatukupanga Jumamosi watu wa usafi? Nasema walipangwa ni nani? Sema ni fulani na fulani na fulani. Wako wapi? Eti hao pia Mungu atawaleta hukumuni. Je, tunajua tunayemtumikia? Mungu atusaidie. Bila shaka ni wewe, bila shaka ni mimi. Mungu atusaidie. Jambo jingine, kiongozi yeyote aliyeitwa kwa mwaka huo ni Mungu amemuita na Mungu atamwezesha kufanya kazi. Kwa hiyo usiogope. Hii kazi jamani, kweli nitaiweza? Idara hii ni ngumu, kweli nitaiweza? Usiogope. Mungu aliyekuita atakuwezesha ikiwa utakuwa mwaminifu na mnyenyekevu, atakufundisha. Wengine tunaitwa hatujataka kuwa wanyenyekevu wala watiifu kwa Mungu. Wanakuwepo watu wanaosema mwaka fulani bwana kanisa lilikuwa la moto kabisa, idara hii ilikuwa hai. Kiongozi unapoitwa na Mungu, ni Mungu anakuwezesha kufanya. Na wakati mwingine hata wachungaji pia na sisi vivyo vivyo, unaitwa, umetoka shule, haujatoka shule, unaambiwa nenda mtaa wa Kwembe. Mungu anahitaji uwe mnyenyekevu na anakwambia ondoa hofu, nitakusaidia. Tuliangalia habari ya Yeremia ambaye Mungu alimwambia usiogope. Viko visa vingi ndani ya Biblia habari ya Yoshua. Mungu aliyemwambia Yoshua usiogope, kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja nawe. Viongozi hatuna sababu ya kuogopa. Idara, nafasi yoyote ndani ya kanisa, mniache. Na wengine nimekwisha kujipanga, mtu wa Mungu mniache tu nipumzike mwaka huu, mniache tu nipumzike jamani. Chaguliwe wengine. Na kama kuna nafasi ambayo ni ya muhimu kuipokea na kusema Mungu asante, ni ile kuambiwa umependekezwa kuwa nafasi fulani ndani ya kanisa. Watu wa Mungu hatujui, ziko baraka nyingi sana kwa wale wanaomtumikia Mungu, hatujui. Namaanisha hata wanakwaya. Oh, kwa yao nawaachia. Niliona mambo ya kwaya na mambo mengi nikaamua kujiondoa. Lakini tungejua kuna baraka kwa kila anayemtumikia Mungu. Kila kazi ndani ya kanisa kuna baraka zake. Unasikia watu nimesusa. Sasa hivi sitaki kwa yao, nimewaachia. Kwani hapo kwayo? Niongeze sauti tena? Hilo la kususa kwenye kwaya hapo. Imeshatosha, ameshaelewa jamani. Wanatufuatilia lakini. Yaani kama kuna nafasi ambayo kila mtu angetamani kufanya ni kumtumikia Mungu ndani ya kanisa. Unajisikiaje kukaa tu ndani ya kanisa, hamna kitu chochote unachokifanya? Bwana, mimi nimeona mambo mengi. Oh, wengine siwezi kuimba kwenye kwaya namna hiyo. Wanakwaya, sijamtaja mwanakwaya yeyote. Kwa hiyo hatujasema mchungaji amekuja kugombana na wanakwaya. Watu wa Mungu leo tungejua kila kazi tungekuwa tunasema mtu wa Mungu tunafanya. Kwa maana nyingine, hata kama hujachaguliwa kwenye idara, lakini maadamu unajua kuna baraka kwenye kutumika, Leo idara zote ndani ya kanisa, vyama vyote ndani ya kanisa vingekuwa vina perform vizuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sikuwa shemasi wa kanisa, lakini kila wakati nilikuwa nikija kanisani nikiona kuna uchafu nachukua mfagio nafagia kanisa. Hata sijajua nitakuwa mchungaji. Sijui kuna majani, nachukua jembe napalilia, nasafisha kanisa. Maana ninajua Mungu hatosema ninakubariki kwa kuwa wewe ni shemasi. Mungu anabariki kwa kuwa umeifanya kazi yake. Ndio maana kuna watu wanaotoa sadaka sio wa Sabato na Mungu anawabariki. Kwa hiyo kingoja, hey, mimi sio kiongozi wa hiyo idara, oh, mimi sio mzee wa kanisa. Kaa hapo kama utachaguliwa. Kwa hiyo ikiwa kuna chochote ndani ya kanisa walikuwa wanajua tu Nashon anafanya, wala sikuwa nahitaji malipo. Nilifanya kwa kuwa nilipenda kumtumikia Mungu. Na baadaye mwaka uliofuata sikuwa natafuta cheo, lakini kuna andiko linasema mtu akitamani kazi ya uaskofu atamani kazi njema. Siliko hilo fungu. Basi baadaye mwaka uliofuata nikapendekezwa kuwa shemasi wa kanisa na baadaye nikachaguliwa kuwa karani wa kanisa. Na kuanzia hapo leo ni mchungaji. Nilijua ni nani ninayemtumikia na nani ninayefanya kazi kwake ni Mungu. Wengine wanasema oh, wengine walipangwa kuja kufanya usafi, lakini akikuta wengine hakuna anaondoka, anasema nilikuja tu mwenyewe na mimi nikaamua kuondoka. Hata kwenye kwaya, oh, tulikubaliana saa 2 lakini sijakuta mtu na nikaamua na mimi niondoke. Ah, nimejua kumbe nawabiria tu wana kwaya. Ba. Oh, Mungu wangu, Mungu atusaidie. Basi mwisho niwatie moyo wale ambao ni viongozi. Usije ukakataa kazi kwa sababu kuna mgogoro ndani ya kanisa. Ah, kanisa hili lina mgogoro na mvutano, mimi hiyo kazi hapana. Ujue unatumika kwa nani? Kwa Mungu. Usije ukaacha idara kwa sababu kuna kiongozi mwingine anakusumbua. Oh, na idara yao nawaachia. Usije ukafanya hivyo. Usidiriki kufanya hivyo. Ni kosa kubwa. Ningekuwa na uwezo wa kusema ningetumia lugha ngumu kidogo, lakini haifai kuizungumza. Ni kama unajitia unajisi mwenyewe ndani ya kanisa ulilopo. Yaani tunatamani kuwaona watu ambao wangekuwa na shauku ya kumtumikia Mungu. Watumike kwa mali zao, kwa nguvu zao, kwa talanta zao, kwa uwezo wao. Leo makanisa tunayajenga miaka 15. Miaka 15 midogo. Mwingine anasema michache. Miaka 47 anasema. Lakini tunajua tunayemtumikia. Nilikuwa nawatania vijana katika darasa, naambia vijana mlioko hapa Kwembe, kwani hata mjaona kusema vijana tunapaka rangi jengo letu? Yaani hatuwezi kusema tunachanga 10,000 10,000 tuseme jamani tunanua ndoo 2 au 3 tupake jengo letu. Je, Amu hawezi kufanya hivyo? Dorcas hawezi kufanya hivyo? Lakini tutangoja tuseme, mimi sio mkuu wa majengo. Na kama mlivyosikia juzi, oh, kwenye majukumu kaniingilia kwenye majukumu, kaniingilia kwenye majukumu yangu. Miaka na miaka, lakini kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu tuna perform vizuri. Na wakati mwingine sisi Wakristo tumekuwa na dhana tofauti. Yule ambaye ni kiongozi Anasimamia kazi, anataka mambo yaende, watu wote wanamchukia. Oh, analiona kanisa la kwake, oh, anajifanya kanisa la kwake. Yaani tumetamani vitu vya Mungu viende vibaya vibaya. Akitokea mtu asimamie kwenye ukweli aseme jamani jamani, hapa pamejengwa chini ya kiwango. Ni adui. Basi tumwachie, eh? Tumwachie. Kama ni majengo tumwachie. Nasusa. Mungu anao watu wengi. Mungu atusaidie na Mungu awasaidie. Viongozi, kuna lile fungu linasema mwanadamu ni kitu gani hata umkumbuke. Hatuna chochote, lakini Mungu anatupatia uwezo na bado tunalinga kumtumikia. Ushauri uliovuviwa kutoka katika kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa namba 182, anasema Mungu anamwita mtu kufanya jukumu fulani, na wakati anapokuwa amelitenda kulingana na uwezo wake wa kulitenda, Mungu anamleta mtu mwingine kuliendeleza mbele zaidi. Wanasikia, msiponichagua mimi mzee wa kanisa, mwaka huu majengo hayatoenda. Tutaona. Mungu alikuweka tu mwaka huu. Sasa ndio umeng'ang'ania mwaka mwingine tena. Oh, tusipompatia fulani kwa sababu ana marafiki wengi huko nje anafahamiana nao, majengo yetu jamani hatoenda. Mungu anakuita kwa mwaka mmoja tu. Ndio maana leo tunasema jamani jamani, kampeni kampeni, na watu wanauliza maswali. Ninyi washiriki mnauliza maswali, ninyi mnafanya kampeni. Oh, mwaka huu tunamtaka mzee Nashon, mwaka huu tunamtaka mzee Nashon. Hata Nashon hajaenda, lakini nimeshasema mwaka huu tunamtaka mzee Nashon. Si ni kampeni tayari. Mungu anawachagua watu, na ukichaguliwa kiongozi unajua mimi ninafanya kazi wakati huu, ya kesho siyajui, acha niwe mwaminifu hapa, maana sijui Mungu atakako nipeleka mwakani. Kama wachungaji, leo nakuja Kwembe, unasema kwa moyo wangu wote na kwa nguvu zangu zote ninafanya, maana sijui kesho. Kwa hiyo ukiondoka akaja mwingine akafanya vizuri zaidi, yule ambaye amefika asianze kusema huyu aliyekuwepo hakufanya kitu chochote. Mwaka jana mlikuwa na mzee wa kanisa, alifanya kitu gani? Alifanya kitu gani? Na hiyo imekuwa ni injili tena mimbalini. Na anasema mwaka jana mlikuwa na kiongozi wa majengo, alifanya kitu gani? Jengo silikuwepo. Anajichukulia yeye ndiye Mungu, amefanya. Mungu anataka tuwe unyenyekevu na uaminifu. Mwenye nyongeza uswali? Mwenye nyongeza uswali, nisije nikamaliza dakika za jioni. Kuna mwenye nyongeza au swali? Si mlikuwa mnasema niongeze sauti, hamna, hamwezi kuongeza na ninyi pia. Twende kwenye hatari zinazowakumba viongozi wetu leo, kwenye kipengele hicho. Hatari zinazowakumba viongozi wetu leo, hasa wale ambao ni maofisa wa kanisa au wale ambao ni wazee wa kanisa. Vitu gani vinaweza kuharibu hali ya viongozi wetu ndani ya kanisa? Anasema tu hiki kimeharibu tayari. Jambo la kwanza, viongozi wanapochaguliwa wengine hawaamini watu walio nje. Wanasema huyu ni mdogo, hawezi kufanya mambo hayo, huyu bado ni mdogo. Hiyo ni pia ni hatari. Tuna watoto, hawezi kuambia haya aje ahubiri. Anasema jamani, hatuwezi kumpatia mtoto, atahubiri kitu gani? Huyo kijana atahubiri kitu gani? Kwa hiyo wanaohubiri ni wazee tu, ni wazee tu, ni wazee tu, ni wazee tu wa kanisa, ni wazee tu wa kanisa na wanabaraza. Asipohubiri Nashon atahubiri Pastor Kivuyo, asipohubiri Pastor Kivuyo atahubiri Nashon. Hawa wawili wanagawiana tu kuhubiri, hawa wawili. Hadi mnasema jamani, hivi wengine hata hatujui. Athari ya kuto kuamini wengine kwa sababu eti ni wadogo. Hiyo ni hatari kubwa ukiwa kiongozi.
Shirikisha watu. Hata mimi kuna wakati nikienda kanisani, au pastor njoo tuhubiri, naambia hapana. Mlikuwa mmenipanga, hamna mchungaji, si umekuja? Hapana, aliyepangwa na ahubiri. Ahubiri aliyekuwa amepangwa. Maana kuna wakati niliwahi kuona watu wanagombana kwa sababu ya kuhubiri. Nitahubiri. Nitahubiri mimi. Tumwachie tu fulani ahubiri. Hapana, nimesema nitahubiri mimi. Mimi nikija kanisani kwako hujanipatia mwaliko, nimekuja tu kusali hata na kanisani yangu. Siku hiyo ametajwa mhubiri, amejiandaa wiki nzima, nitafika, nitakaa kama mshiriki, nitahubiriwa, nitaondoka kwenda nyumbani. Ukiwa kiongozi unaamini wengine ya kwamba wanaweza kufanya vizuri zaidi, na uwatie moyo. Kijana amehubiri, mshike mkono, mwambie Mungu akubariki, ninakuombea. Kwaya imeimba vizuri, watie moyo, Mungu awabariki. Tulikuwa tunasherehekea na mchungaji Oiso, ni jambo la asili kidogo siwezi kulisema, lakini tunawatia moyo, endeleeni kumtumikia Mungu, mnaimba vizuri. Lakini basi asije akawepo kiongozi ambaye akaipendelea tu kwaya nyingine na nyingine akaiacha. Wote tunamtumikia Mungu, wote ni askari katika jeshi la Bwana. Hatari nyingine inayowakumba viongozi, hasa wazee wa kanisa, ni kuwa na mahusiano. Jamani, imeandikwa kuwa na mahusiano ambayo yamepitiliza na jinsia nyingine tofauti. Sasa sizungumzi tu wazee wa kanisa, nazungumza, nimesema in general. Kwa maana hebu leo tuwe na mipaka. Nasema kabla hujaondoka, hebu njoo, hebu njoo, hebu njoo kidogo. Hebu njoo ni simeshaelewa. Watu wanaanza kusema jamani, hivi fulani na fulani mnawaelewa? Hata sisi hatuwaelewi. Jamani, sijasema mtu yeyote. Hata sisi hatumuelewi. Kiongozi, ukiwa tu kiongozi, epuka hayo mambo, si mema. Hebu njoo kwanza jamani, umepotea sana, hebu njoo, hebu njoo. Hayo mambo hayafai kwa viongozi, hasa wa jinsia mbili tofauti. Kwa maana jinsia ya me na jinsia ya ke sio njema. Oh, na nimekumbuka kile kisa cha jana. Mbona mjanikumbusha? Ngoja niendelee, nisije nikaishia mahali ambapo nilikuwa sijatarajia bado. Athari nyingine ni kupuuza familia kwa kigezo ya kwamba jamani ni kazi ya Mungu. Nilikuwa naona video clip moja wametengeneza hao wasanii. Mke wake anamwambia, baba fulani, sasa hivi ni muda wa kulala. Anasema, we toka pepo, shindwa. Baba fulani, pepo tena, pepo shindwa kwa jina la Yesu, shindwa pepo, shindwa pepo. Kiongozi, mambo ya kanisa ni ya kanisani na nyumbani ni nyumbani. Mzee wa kanisa ni kanisani, nyumbani wewe ni mme wa mtu, wewe ni mke. Hey, mama anasema niseme. Hey, bwana, mimi ni kesho ninahubiri kesho. Kwa hiyo niache. Asubuhi upo kanisani, mchana upo kanisani, jioni upo kanisani, usiku upo kanisani, unakuja watoto wamelala. Nilikuwa kanisani kwenye kazi ya Mungu. Na wanakwaya si mnafanya hivyo? Zoezi lenu mnafanya hadi saa 2, saa 3. Tulikuwa kwenye kwaya. Mungu awabariki, mmeongoka. Kazi ya Mungu. Hamna Mungu afanye hayo. Oh, mimi ni kazi ya Mungu, najua mimi ni mzee wa kanisa, kwa hiyo hapana. Mambo ya familia, wakati wa familia, kaa na familia yako. Na hapa mchungaji alikuwa anazungumza kitu cha maana sana. Badala ya kuvaa hapa, sasa uvae chumbani. Maana uko na mume wako. Sasa huko pia anza kusema mimi ni mzee wa kanisa, mimi ni mchungaji. Kwa kweli hata sisi tumelikataa na tumewaruhusu mvae huko nyumbani, lakini sio hapa kanisani. Lakini kitu kingine ambacho ni kibaya zaidi ni kuhusu viongozi wengi wanajua ili wapate kukubaliwa ni kuwa na utofauti na mchungaji wao. Anasema mchungaji huyu anataka kutupanda kichwani, yani tutamuonyesha tu.
Wamejipanga kwenye ajenda kanisani, kama ni baraza ama ni mkutano mkuu. Mtu mmoja alikuwa ananitania ananiambia, "Oh pastor, huko nakokwenda vipi, washiriki wako ni wa aina gani?" Nikamwambia ni washiriki tu wema, ni watu wa Mungu. Anasema kuna mahali pengine ukifika tu mchungaji, wazee wanakuambia, mchungaji, masuala ya utawala ni ya kwetu, wewe utakuwa unafunga taarifa. Kwa maana ya kwamba mipango yote mchungaji hausemi. Utashangaa tu wamefanya vitu vyao kimya. Mchungaji hauna chochote cha kuzungumza. Na wazee hao na viongozi wanaamini ya kwamba ili wafanye vizuri ni kuwa na utofauti na wachungaji. Kwa hiyo mchungaji akijaribu kuzungumza chochote, ni ugomvi na kumchafua mchungaji na kutunga mambo ya uongo ili mchungaji aondoke na ninyi mbaki na kanisa lenu. Oh, mchungaji umetukuta tu jana hapa. Tuachie kanisa letu bwana. Na hasa vijana ambao ni kama Nashon hivi. Ai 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 ai. Akala hata kina Pastor Oiso hivi wana. Sasa vijana tu, umekuja juzi hapa. Una miaka mingapi? Kazini. Tutakuhamisha hapa. Ni viongozi. Kiongozi hakuitwa kufanya hivyo. Haya, kuna mtu ana swali? Muda wangu umeisha. Nilikuona kama upo sasa nikawa nawaza, nasema mtu wa Mungu leo amenipa ofa. Watu wa Mungu, muda wetu umekwisha na tunakwenda kwenye huduma kuu. Bwana Mungu na atubariki. Tuishi kama tulioitwa na Mungu na tunaofanya kazi mbele za Bwana. Lakini tujue yote haya tunayoyafanya, Mungu atatuleta hukumuni. Lakini Mungu ametuita, anaahidi kutupatia uwezo wa kufanya kazi yake vema. Ndio tumeisha, sijui kama utauliza kesho. Mungu atubariki. Ninaomba nisikuruhusu unione alafu nitaanza nalo kesho kama litakuwa umesahau. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Amina. Kuna mshiriki yeyote anataka kutuombea leo, aseme Mungu utusaidie na uwasaidie viongozi wetu na utusaidie na sisi pia tutende kazi ya Mungu kwa uaminifu. Yuko mtu wa namna hiyo anahitaji kutuombea? Hayupo. Ao, apewe maiki. Mama karibu, uje uombe hapa mama kama inawezekana. Njoo tu hapa mbele. Njoo utuombee. Ninakushukuru kwa kuja, na tena ni mwanakwaya. Mahali ambapo amina zilikuwa zinatoka nyingi.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Jehova Mungu Baba, uketie na kuishi mahali pasiri palipoinuka juu mbinguni. Sana wakati mzuri tuko mbele zako tukirudisha sifa na shukrani kwako, kwa maana ni Mungu mkuu, ni Mungu mtenda miujiza katika maisha yetu, ni Mungu unayetupenda upeo. Tunakushukuru kwa somo zuri lililokwisha kupita mahali hapa. Baba wa rehema, hebu kalijaze katika mioyo yetu, likaweze kutujenga na kutuandaa katika safari ya kwenda mbinguni. Tunakushukuru pia kwa kutupatia kambi nzuri katika mtaa wetu wa Kwembe. Jehova, simama nasi tunaposikiliza mahubiri haya. Tuandae tena kwa vipindi vingine, hata hapo kesho katurejeshe mahali hapa ili tukaendelee kuhudhuria na kusikiliza neno tamu linalotoka mahali hapa. Tupatie nguvu na afya zaidi sana, samehe makosa na maovu tuliyokosea ndani ya maisha yetu. Katika kuwaza, kunena na hata kutenda, huenda tumetenda na kunena aliyo kinyume na mapenzi yako. Jehova, tunanyenyekea chini ya msalaba tukihitaji msamaha wa dhambi, ili kila linalotendeka mahali hapa Mungu ukalipokee na likaweze kuwa ni manukato katika kiti chako cha rehema. Ninaziombea hata kwaya zote zilizoko mahali hapa. Jehova, tengeneza makoo yetu. Tunaposimama kwa ajili ya kukuimbia, utukufu wako kaonekane katika nyimbo zetu. Asante Mwokozi, kwa maana mimi umesikia, utajibu maombi yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen.
Asante sana, Mungu akubariki. Wale vijana ambao tuko kwenye darasa, wale wakubwa, ninawaomba tujitahidi kila mmoja kununua kitabu. Kila mmoja mmoja, kila mmoja mmoja. Kitabu ni kuanzia kimoja na kuendelea. Bwana awabariki.